Ni furaha kubwa tumeweza kusogea hatua nyingine tena kwenda kwenye fainali ya FA Cup, lakini hilo ndio kubwa, tumemaliza mechi salama. Sasa tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi ya ligi. Hii imeshakwisha kwa kocha na benchi lake la ufundi na wachezaji wanaenda kujipanga kwa ajili ya mechi nyingine ya Jumatano ambayo pia ni dabi tena nyingine.
Kwa namna ambavyo mambo yalikuwa yanaenda, mlitarajia hiki ambacho kimetokea kwa siku ya leo?
Mechi ikishakuwa dabi lazima iwe ngumu namna hii, lakini hatukutegemea kuwa na idadi kubwa ya magoli namna hii. Tunafunga, tunarudi half time, wanarudisha kitu, tunafunga tena, wanarudisha, tunakuwa tuko mchezaji mmoja down, tumepungua. Kwa hiyo tumeumana na wachezaji wametoa kwa asilimia kubwa mpaka dakika ya mwisho na tumeweza kupata goli la tatu na hatimaye sisi ndio tumefunika tuandikia leo.
Himid Mao amechukua tuzo ya mchezaji bora na siku chache tu zilizopita ametoka kuongezewa mkataba. Pengine niseme pia cha muhimu ambao mmeibadilisha na klabu ya Azam.
A gift for his extension. Kwa Kiswahili nasema ni zawadi yake katupatia baada ya kuongeza mkataba. Himid ni legend wa klabu, ni kiongozi uwanjani. Kwa hiyo kapambana mpaka dakika ya mwisho na leo kweli alikuwa anastahili yeye kuwa man of the match.
Kuna zawadi yoyote ile kwa nyota wa Azam FC kwa hiki ambacho wameshakifanya?
Bonus zetu sisi ziko za kawaida, tukiwa mechi tukishinda kuna bonus. Kwa hiyo bonus yao ipo kama kawaida.
Malengo yametimia.
Malengo bado hayajatimia, malengo mpaka tuchukue kikombe. Kwa hiyo bado sisi tumesogea tu finali, kwa hiyo malengo bado na ligi haijaisha bado.
Tunakutana na Simba.
Hamna shida, Simba tushakutana nao mara tatu msimu huu. Ni mechi ngumu, tunaenda kukutana na Simba, ni dabi nyingine. Simba ni kubwa hapa nchini, tunawapa respect yao, lakini kama hii mechi ya leo tumeenda kwa msimu huu tunacheza na Yanga mechi ya 4.
Kipatwa namba
Kwa hiyo ukiwa unacheza mechi nyingi za namna hiyo, mwisho ndio kama umeona kama leo. Kwa hiyo hao wanakuja na wanakuja. Kwa hiyo ugeni tukicheza kesho kutwa labda na Mashujaa hapa na Pamba, kwa msimu mmoja mtu akacheza mechi mbili. Sasa hizi tunacheza mechi nyingi. Simba msimu huu tushacheza mechi tatu, tunaenda kucheza nao tena mechi nyingine ya 4. Kwa hiyo mechi itaenda kuwa ngumu kwa sababu Simba nao wakubwa wako vizuri, kutoka dirisha dogo wamefanya usajili mzuri na usajili wao umeclick. Kwa hiyo wana timu nzuri na hatimaye tutaenda kupata fainali nzuri.
Shukrani Vice.